Kacheza pira gumu.
Muogo likoje?
Pira la Simba unaweza ukajibandika usoni vichunusi vikatoka, maana pira gumu. Simba kacheza pira gumu. Pira gumu.
Ngoja tuambie kwa mke hapa. Umesikia huko, nasikia mnacheza pira gumu.
Hiyo anaisema yeye. Si pila letu biriani. Hatunaga pila gumu sisi. Si so prison. Hao prison ndo wanacheza mipira hiyo. Si hatuko huko.
Mmetoka huko kabisa.
Sisi hatuko huko.
Umeonaje kiwango cha timu
Yaani hawa wana ile mazoea kwamba wakienda kule kwao kule EF ndo wanachezaga pila hilo gumu hilo. Umeona eh? Leo hapa wamekutana na mtu anacheza pila biliani.
Kwa namna ambavyo umeiona Simba yako iliyocheza hivi leo mbele ya Ihefu. Baada ya hapa mnakwenda kukutana na Yanga Afrika.
Mi kila siku timu yangu inashinda. Mi sijafungwa. Kwa hiyo siwezi kuikosoa sana, yaani makosa madogo tu ambayo ya kurekebishika. Na kingine labda kuhusu sabu ya Fili. Yaani Fili kuna muda fulani tunaweza tukawa tunakaa benchi tunasema Fili ana nini? Fili ana nini? Lakini kuna watu wanawaumbua. Umeona eh? Yaani kama kuna watu waelewane nao lakini Fili huwa anawaumbua. Mechi ngumu huwa Fili huwa anatukomboa. Mechi zote ngumu zote Fili huwa anatukomboa. Mimi naomba tu viongozi na kocha hemu wajaribu kumpa nafasi kwanza Fili. Hata dakika hata 90 amalize. Tumwangalie.
Kwa hiyo mmeenjoy kuona namna Pili ambapo anaingia na amewasaidia kupata goli la pili.
Tumeenjoy. Nishakwambia sisi hatujafungwa. Sisi hatujafungwa hii mechi sisi karibia 20 sio na ngapi. Kwa hiyo siwezi kuongea sana kuikosoa sana. Timu yangu haijafungwa. Hemu waulize waliofungwa kwanza timu zao zikoje.
Yes, Swali limefika huko.
Waliofungwa.
Timu zenu nyewe zikoje huko?
Zikoje?
Ladha ya kuruhusu wao hawaijui.
Alafu mpira una maajabu yake. Ligi anaongoza nani?
Kwa sasa anaongoza Yanga. Kwa sasa.
Sio kwa sasa, nimeuliza swali. Ligi anaongoza nani? Sasa unaweza ukaenda sehemu ukatoa matokeo pacha, lakini bingwa akachukua mwingine. Umeona? Lakini sisi tulivyozikamata pointi zetu, sisi ndo tunaongoza ligi. Tuulize ladha ya kuongoza ligi. Sisi tupo juu. Sisi ndo tunataka tucheze kibingwa. Sisi tunacheza kibingwa bingwa. Sisi tunaongoza ligi na tunacheza kibingwa bingwa. Yeah, sisi ndo mabingwa na ili kombe tunalitetea mara tatu mfululizo na ndo tunachukua tena kombe mara ya tatu mfululizo.
Wakati wewe unasema hivyo mara tatu mfululizo, wao hawajaruhusu mpaka
Sisi ndo bingwa. Yeah. Hawajawahi kuchukua kombe la NBC.
Hajawahi ndio.
Tarehe 5 tunawakanda, tunachukua kombe hili tena. Ni rahisi. Sisi hakuna timu ambayo tulifunga magoli mengi na mara nyingi ni Simba Sports Club. Ndio timu tulifunga mara nyingi tangu dunia inaanzishwa. Sisi hapa hatujamfunga Azam, hatujamfunga mara nyingi, Prison hatujamfunga mara nyingi, ila Simba tumemfunga mara nyingi tangu dunia inaanza, tunamfunga kuliko timu yoyote. Kwa hiyo mimi nakutana naye tu kesho kutwa, nampiga goli zake, anarudi nyumbani kukanda maandazi, amsaidie ndugu yake. Basi.
Lakini ukumbuke kwamba Robertinho ana rekodi yake fulani mbele ya Yanga Afrika.
Nakwambiaje? Rekodi huwa zinavunjwa. Rekodi zinavunjwa. Na sisi ndo tunachukua kombe. Sisi tunachukua kombe. Nimekwambia tena, sisi Yanga tunachukua tena kombe. NBC timu amechukua Yanga tangu NBC ije mara mbili mfululizo tunalichukua. Hii ndio NBC, mshindi anapewa milioni 600. Sisi ndo tunachukua ile kombe. Na NBC ndio benki na ndio kwa tumechukua sisi mara mbili mfululizo. Simba hajachukua. Sasa kama hajachukua, mimi naongea na mtu hajachukua kombe. Mimi ndo bingwa champion.
Ndio hilo nalitaka hili.
Mara mbili mfululizo nimechukua. Sasa mimi naongea na nani?
Hivi mimi nataka nikwambie kitu.
Kumbe analitaka. Mimi nilijua akachukua.
Unabishana naye mtu ambaye ameshafungwa. Wewe ndo unatakiwa unioji mimi, sijapoteza mechi hata moja.
Kwako.
Mimi ndo akunioji, mimi ndo akuniuliza NBC mnaichukuaje?
Kaongoza michezo.
Unamhoji mtu ambaye ashafungwa na mtu kafungwa na ambaye nimemtandika hapa leo mwenyewe kashakwambia kwamba nimefurahi.
Wewe umemlipia kisasi.
Nimemlipia kisasi mwenyewe kasema hapa.
Hivi naomba nijue ile siku alirudi nyumbani kweli au alikaa wiki nzima?
Mashahidi wapo. Kurudi, karudi juzi.
Karudi juzi.
Kumbe siku ile uliondoka moja kwa moja.
Make tuliweka nadhiri kwamba Azam nikimfunga mimi sirudi nyumbani. Na kweli mke wangu akaniambia sirudi nyumbani.
Sasa
Nimeweka nadhiri. Na kuna kipindi alisema kwamba Simba nikimfunga mimi Simba, mimi nitaosha vyombo, nitapika mwezi mzima. Nilifanya hivyo vitu mwezi mzima. Nilimpeleka hadi mtoto shule. Mimi hadi mtoto nilimpeleka shule mwezi huu, alinipa shida. Nilipata shida kusema kweli. Na mimi juzi niliondoka, nilienda Zanzibar, nilikaa wiki nzima, nimerudi jana.
Kubali kabisa akatulie Zanzibar.
Mechi hii ya tarehe 5.
Hey, kwa nini sikubali? Nimekubali. Mimi
Mechi hii ya tarehe 5.
Hata hofu
aka hofu ya nini?
Na kuna mtu alikuja jana kutoka Zanzibar, amesemaje? Huyu ameweka dau kwamba Simba akifungwa, huyu mume wangu namruhusu akaoe. Na yule jamaa wa Zanzibar akasema, yeah, na yule jamaa wa Zanzibar akasema nani? Sikiliza nikwambie. Mimi sikiliza nikwambie. Siku zote mwanamume ndio mwenye wake wawili, watatu mpaka wanne. Lakini mwanamke hawezi kuwa na wanaume wawili, watatu, wanne. Ila mwanamke mimi namwekeaga sikiliza nikwambie. Mimi mwanamume, sikiliza, mimi mwanamume, sikiliza kidogo.
Ongea, ongea bro. Ongea, ongea.
Mimi mwanamume nawekaga promises za pesa. Mimi mwanamume nawekaga promises za mali kwamba nitamfanyia hizi, nitampa hela, nitamnunulia magauni, nitamnunulia jezi. Yaani ndo ahadi zangu mimi za kiume. Lakini mimi ahadi zangu nataka nioe mke wa pili.
Kwa ahadi yao yeye akikufunga unampa ahadi gani?
Mimi akinifunga huyu hapa mke wangu nanunua jezi zote za Simba zote. Zote mpya zitakazoanza. Zote. Na nanunua na natoa hela kumpa 100,000 mimi mbele za waandishi wa habari nampa. Na nampaga zawadi.
Hiyo kwangu, yani hiyo kwangu imekuwa kama mazoea. Huwa aga anasemaga tu. Alafu mimi nikifika hapa Kibu Denis na Inonga anafanya yake.
Zawadi huwa simpi, muulizeni.
Kwa hiyo sina wasiwasi. Zawadi anatoa. Zawadi anatoa.
Zawadi mimi natoa kwa mke wangu.
Kwa hiyo yani sina mashaka na hiyo.
Umejiandaje kupokea zawadi?
Zawadi ya nini?
Ya hiyo bado ukimfunga sasa umejiandaje kupokea zawadi kama utamfunga? Kuna jezi
Mimi najiandaa na zawadi.
Nikimfunga ndo niulize mimi nitampa nini?
Umeona? Najiandaa na zawadi.
Yeye lakini amesema akikufunga unamruhusu aende.
Mimi nikimfunga naoa mke, naletewa Zanzibar mweupe.
Na uhakika anifungi, ndio maana nimesema hivyo.
Yaani kweli akaoa.
Anifungi.
Akikufunga akaoe Zanzibar.
Mwarabu kabisa. Naoa.
Mbona nishaongea tangia jana aende akaoe, kwani nini?
Nimeruhusiwa.
Dada, wewe unaenda peponi. Wewe utaenda peponi.
Aende.
Mke wangu, msikize nikwambie, labda nikwambie kitu tu.
Mimi
Mke wangu mimi ameniruhusu nioe mke wa pili. Lakini nisioe hawa akina nani chupi kumi au ndengele kwa zangu. Ameniruhusu kwamba kaoe mtu ambaye mwenye heshima. Kwa hiyo mimi Simba akifungwa natafuta mke ambaye mke huyo nishaandaliwa kutoka Zanzibar.
Utafutie mwenyewe.
Na mtu kashaniandalia mke wa pili. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunakuja na wake wawili mume mmoja hapa.
Sasa utakeo atakuwa Simba ya
Yoyote yoyote sichagui.
alafu ndachomba mimi huyo mwanamke ataenda kumoa awe Simba. Tumweke katikati. Awe Simba, sisi tunataka tumweke kati.
Mweke kati. Yaani Simba mnamchangia Yanga.
Yeah.
Nimepewa ruksa nioe mwanamke lakini atoke Simba Sports Club. Na mimi mshabiki wa Yanga ndo nahitajaga Simba fasaha kuliko hata mshabiki wa Simba kuitaja Simba. Mimi nahitajaga Simba Sports Club. Sijawahi kuitaja Simba kuita makolo hata mwaka mmoja. Mimi ndo mshabiki ambaye nahitaja Simba kifasaha. Simba Sports Club. Mpira sio adui. Mpira ungekuwa adui mimi nisingenunua jezi. Na wala nisingekuja naye kumlipia kiingilio VIP huyu.
Wala usingemuoa.
Na wala mtoto wangu nisingemvisha pande mbili, ningekuwa nakuja na mijezi ya Yanga kila siku. Jamani, mpira sio adui, mpira ni furaha tu na wala sio chuki. Tunatoka hapa tunasalimiana. Unaumia kesho mtu wa Simba anakuja kukupa pole, mnapeana pole. Unaumia mchezaji wa Yanga kesho mnapeana pole. Mimi nilimkumbatia Chemaloni pale Chamazi, japo nilipigwa.
Japo ulipigwa.
Ne.
Niliona
Ni maaba.
Mahaba kweli.
Si ndo mchezaji ambaye namkubali. Chemaloni ni mfanyakazi. Chemaloni ni mfanyakazi. Chemaloni ni mfanyakazi.